Mambo vipi mtazamaji wa ZASTER TV? Karibu tena kwenye kipindi chetu. Leo nimetembelea wazee wasiojiweza, watu mbalimbali ambao hawajiwezi. Pia sisi kama ZASTER TV tumekuja kumtembelea babu yetu. Tutampa kitu kidogo ambacho sisi kama ZASTER TV ambacho tuna uwezo nacho. Na kusikuwa mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu. Mzee, shikamoo, habari yako?
Marahaba, hali yako bibi?
Nzuri. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Faraji Mabinga,
Mzaliwa wapi?
mzaliwa wa hapa hapa Mzaramo.
Mzee, ninaona kwenye mguu wako ni kama hauko sawa. Ulipata shida gani?
Unajua utu uzima tena na mguu kidogo niliumia, basi kuangalia na umri wangu sasa hivi kwa mguu wangu si mzuri.
Ulipata shida gani?
Na nilicheuka, nilidondoka kipindi cha nyuma kidogo.
Kwa hiyo uliumia tu ghafla ama ulipata ajali?
Ajali sijapata, ila nipata ajali ya kuteleza na kudondoka shambani huko nilipokuwa nakwenda shamba, nikateleza nikadondoka. Basi tena unajua utu uzima huu, basi miguu tena hauna nguvu sana. Lakini natembea tembea kidogo, nashukuru Mungu.
Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Wote wakubwa ama ni wadogo bado?
Kwa kweli wakubwa, mmoja kaolewa, mwingine kaoa, mwingine kaolewa tena, ila mmoja ndo mdogo anasoma darasa 7.
Hapa Dar es Salaam unajishughulisha na nini?
Shughuli zangu biashara ndogo ndogo,
Biashara gani?
biashara ya kuku haswa maarufu kuku.
Kuku hawa kawaida ama kuku gani?
Kuku brela, nachukua brela, kaanga, ila sasa hivi ndo naachia vijana wangu wanafanya kazi hiyo.
Au embo tuambie vizuri, au kuku ni wa aina gani kabisa? Ni hawa kawaida ama wale wa kisasa ama ni unachukua kuku alafu unawauza?
Nachukua kuku naenda Kisutu au Buguruni, kuku brela wa kisasa. Naenda kununua kule, nakuja huku na katakata, nauza barabarani, napata riziki na wajukuu zangu.
Biashara hiyo ulianza lini?
Muda mrefu, na mwaka karibu na 30 sasa.
Kitu gani haswa changamoto ulipata kupitia hiyo biashara?
Changamoto kwa binadamu, changamoto zipo, hazikosi ndogo ndogo. Siku unaweza kupata hasara, kauza biashara isitoke, siku basi hizi ndio changamoto za biashara. Biashara yote lazima changamoto itakuwepo.
Kitu gani ilikushawishi mpaka ukaanza kufanya biashara?
Kitu kimenishawishi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi zamani posta na simu kule kidogo kutoka Idanda simu yake ile nyuma, basi karudi nyumbani kaanza kufunga biashara. Ndio hiyo naendelea nayo sasa hivi, naendelea vijana wangu. Mimi sasa hivi kutokana na hali ya mguu nimepumzika kwa sababu ni mtu mzima sasa hivi.
Sasa uko na umri wa miaka mingapi?
Na miaka kama 61 hivi.
Katika harakati zako ni kipi ambacho huwezi kusahau katika maisha yako?
Katika harakati zangu kipi sikichao kwa kweli ni vitu vingi. Najua sisi binadamu hasa watu hali ya chini, misukosuko kwa mingi, harakati nyingi. Kwa kweli ile kubwa kabisa siwezi kumwongopea Mwenyezi Mungu, sijapata kubwa sana, lakini harakati ndogo ndogo za matatizo hapa na pale, mitihani binadamu lazima ataipata. Lakini mikubwa kabisa labda ya kutisha kabisa kama nini, hapana, sijapata. Ila midogo midogo ipo, ndo mwishoni mwishoni kupata ajali na ni ajali ya kudondoka, ndo mguu kidogo sasa hivi ndo nafanyia tabu, lakini namshukuru Mungu naendelea salama.
Ukipata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia, una kipi cha kumwambia?
Na kipi nitamweleza? Tujali sisi watu wazima, watu wazee ambaye tusiojiweza, kwa sababu umri mkubwa, miaka mingi, na mimi mwanachama hai wa CCM siku nyingi, na kadi yangu iko hai. Kama nitakutana naye tuambia tu tupe vitendea kazi, atusaidie sisi watu wazima, sisi watu wazima kusaidiwa. Japo sina umri mkubwa sana, lakini kutokana na matatizo kusaidiwa muhimu.
Wewe ni mwanachama wa chama gani umesema?
CCM.
Kwa nini umeamua kuwa CCM?
Ndo chama kusema kweli, chama tawala tangu miaka hiyo, tangu bado vijana CCM mpaka leo tuko CCM.
Mtu gani ambaye ni mwanachama wa CCM unamkubali sana hapa Tanzania?
Kwa kweli wote, kuanzia rais wetu Samia, Mama Samia kwa sababu ndo mwenyekiti wetu, na wengine wote waliopita, kwa sababu sisi yote akiwa kiongozi lazima umkubali.
Unapenda mpira?
Mshabiki wa Simba Sports Club.
Kwa nini Simba?
Naipenda tu tangu utoto wangu, naipenda sana sana tu.
Mchezaji gani wa mpira pale unamkubali katika Simba?
Wachezaji kwa wastani wapo wengi, lakini sana sana kwa sababu wote wakina Manula, wakina Kapombe, wakina Shabalala, unaona bwana, kama Chama aliondoka sasa karudi, unaona, na wachezaji wapya sasa hivi walioingia. Kwa kweli Simba naipenda timu yangu, hata ikifanya vibaya mimi niko Simba Sports Club.
Na mchezaji gani ambaye haumpendi?
Sasa nikisema mchezaji simpendi basi na timu siipendi. Kila mchezaji yote wa Simba mimi nampenda tu, kwa sababu ndio timu yangu. Ndio maana kwamba hata ikifanya vibaya nitaipenda, ikifanya vizuri nitaipenda. Na mchezaji yote akijiunga Simba, awe hata anafanya vibaya lakini ndio mchezaji wangu, lazima nimpende.
Una kipi cha kuambia Watanzania?
Akipi kiwastani tuendeleze gurudumu letu la taifa. Na sasa hivi kuna sensa hii, lazima tujiandikishe sensa. Haina ujanja, kwa sababu tangu miaka hiyo kwa tunaandikisha sensa kila baada ya miaka 10, na Mama Samia akashika mkazo, lazima tuandikishe sensa, tukubali watu wote. Hakuna kusema si sensa imefanyaje, yani maneno tu ya watu. Sensa ni wajibu kwetu, kwa sababu ndio tutajua tuko watu wangapi, na maana misaada serikalini ije, na maana tuanze kusaidiwa vizuri.
Sisi kama ZASTER TV tumekuja na kitu kidogo tu ambacho kitakusukuma kwa leo, na pia Watanzania unaweza kuongea nao jinsi ambao watakusaidia, watakupataje?
Mimi kwa wastani nipo Gongo la Mboto hapa. Nipata namba yangu ya simu Tigo 15 27 29 35. Naishi hapa kama msaada kama hivyo na nilivyokuambia mguu wangu kuliko si mzuri. Kwa hilo Tanzania wote natoa hamasa, yule ambaye ataguswa na mimi akiniona hapa sasa hivi ananisikia, basi anza kunisaidia kama mtu mzima.
Sisi baba yetu kama ZASTER TV tumekuletea kidogo ambayo tuko nacho, so itakusaidia kwa leo. Kipi cha mwisho unataka kuambia Watanzania?
Kwanza nashukuru kwa msaada wenu. Mwenyezi Mungu akujalieni. Sio mimi tu, Watanzania yote ambayo watembeleni wazee wasiojiweza na watoto yatima. Hii ni msaada ni mkubwa, mtapata sababu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo katuagiza, na maana mwenye kidogo nafuu amsaidie maskini au msaidie mtu mzima. Na mimi kama hivyo mniletea hichi si kidogo kwa Mwenyezi Mungu, ni kikubwa, na kuombeni dua. Na ni gani mnaitwa? ZASTER. Inshallah Mwenyezi Mungu mwasaidie, sio hapa tu, tembeleni Afrika nzima, mkiweza hata duniani. Mwenyezi Mungu akujalieni, toeni hichi si kidogo, mtapata kikubwa zaidi. Mwenyezi Mungu atakusaidieni.
Asante sana baba. Na sisi pia tunashukuru. Wakati mwingine tena tutakutembelea.
Inshallah. Nashukuru Mwenyezi Mungu akujalieni. Vijana wangu, fanyeni kazi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, jitahidini sana, hichi si kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasemaje, chochote anachokipata shukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi leo nashukuru alhamdulillah. Muendelee kwa Tanzania wote, mpite mtachojaliwa basi toeni inshallah. Nashukuru sana.
Bibi, shikamo.
Marahaba, za nyumbani?
Nzuri, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Bibi, hapa unaishi na nani?
Peke yangu.
Wajukuu, watoto?
Naishi na mjukuu mmoja. Hana baba wala mama, ndio naishi nayo hapa.
Bibi, wewe una familia ya watoto wangapi?
Familia nilikuwa na watoto wengi lakini wote wamekufa, babaki kama watatu.
Kwa hiyo umebaki mjane, mume huna?
Sina mume, niko peke yangu na ile banda kama unavyoniona nipo, milango mibovu, kila kitu kibovu, lakini naishi hivyo hivyo tu.
Bibi, sisi kama ZASTER TV tumekuja hapa na kitu kidogo ambacho itakusaidia kwa leo. Kama unavyoona sio kikubwa lakini itakusaidia bibi.
Nashukuru, nashukuru sana, alhamdulillah, nashukuru. Nashukuru kwa misaada yenu, kwa kunisaidia kwenu. Nashukuru sana ndugu zangu, tupo pamoja.
Bibi, una kipi cha kutuambia sisi kama ZASTER TV?
Mimi cha kukwambieni, mimi na matatizo makubwa. Mimi mwenyewe kwanza mgani kweli, lakini na matatizo ya kuumwa. Naumwa na nashindwa kujitibu kwa sababu uwezo wangu kama unavyoniona sina wa kunisaidia, na watoto wangu hali zao nazijua mimi mwenyewe za chini sana, na wenyewe wanahangaika na vile vile.
Lakini kutokana hivi mimi mwenyewe na matatizo makubwa, naumwa kuanzia chini, kuanzia sehemu ya kiuno mpaka miguu haina kazi. Hata leo ninavyokuambia asubuhi nilianguka, nikabeba ndoo tu ya maji nikadondoka, nikafikia mguu na mkono huu. Unaona, na huyo mtoto nilikwambia namshomesha, lakini uwezo wangu ndio ule ule mdogo vile vile. Mtoto wenyewe babake amekufa uzazi baada ya kujifungua na kufariki mama mtu. Basi yule mtoto yani ananitegemea mimi na kila kitu kinanitegemea, na mimi uwezo wangu kama unavyoniona nishakuwa nishapita na wakati. Umenielewa? Ni mzee, siwezi kuchukua jukumu kubwa kwa yule mtoto. Kwa kweli hicho ndo masikitiko yangu.
Mtoto anasoma darasa la ngapi?
Na anasoma darasa la pili na leo amefunga shule. Sasa nataka kumpeleka tuisheni kwa sababu kidogo ameanguka kidogo. Sasa ndo ile hela kwenda tuisheni kila siku 500 sina, na uwezo wenyewe sina wa kumsaidia yule mtoto. Hana baba hana mama. Baba ndo mimi, mama ndo mimi. Na mimi nishapita na wakati, unavyoniona hali yangu ndo kama hii.
Una namba ya simu ambayo kama Watanzania ili wapate namba zako waweze kukusaidia?
Namba za simu ninazo, zipo hapa. Wanaweza kukutajia namba za simu, baadaye ukawa mnanipigia mkajua matatizo yangu kama vipi, na labda mtanisaidia kivipi. Naomba mnisaidie vizuri tu ndugu zangu, sababu nipo hali yangu kwa kweli sio nzuri kimaisha kwa kweli. Alafu nahangaika na ule mtoto nashindwa, uwezo wangu mdogo. Kula kwangu mwenyewe kwa kubahatisha.
Namba zako za simu unaweza kutaja?
Namba zangu za simu hata mama Nesu unazijua eh? Tigo. Za Tigo zile. Zipo namba zangu za Tigo zijui humo. 06 57 44 kumi na ngapi? 19 68.
Sawa bibi, Watanzania ambao wataguswa watakutafuta pia watakupatia msaada kidogo.
Nitashukuru.
Asante sana bibi.
Nitashukuru sana kwa misaada yenu, nitashukuru tena sana tena sana, nitashukuru kwa kunisaidia kwenu na misaada yenu, nitashukuru. Mnipende, mzidi kunisaidia. Niko hali ya chini, alafu nashomesha mtoto hana baba hana mama, na mimi mwenyewe kama unavyoniona umri ushapita, sina kazi yote ya kufanya.
Sawa bibi, asante. Bwana bibi, shikamo.
Marahaba.
Bibi, majina yako kamili unaitwa nani?
Asha Salum.
Mzaliwa wapi?
Mzaliwa kijijini nini huko mkoa wa Kisarawe.
Pwani.
Pwani Kisarawe.
Hapa bibi unaishi na nani?
Hapa mimi naishi peke yangu.
Watoto, wajukuu?
Na watoto tu na wajukuu ndo naishi nao.
Una watoto wangapi bibi?
Eh?
Una watoto wangapi?
Watoto zangu mie na watoto watano.
Wako wapi hao watoto?
Wanaishi makwao.
Kwa hiyo wote wameolewa na wengine wameoa?
Wameolewa wa kiume wanawake zao. Ila mimi hapa nakaa na wajukuu tu na maisha yangu ndo haya.
Bibi, sisi kama ZASTER TV tumekuja na kitu kidogo ambacho kitakusaidia kwa siku ya leo. Hatuna kikubwa zaidi, lakini tuna hichi tu kidogo ambacho.
Asante, shukrani. Mungu akuzidishieni wote mlivyokuja, na Mungu anzidishieni kwa kuja kuniona bibi yenu. Naendelee kama haya, na mimi hali yangu ndo kama hii, na wajukuu wadogo naishi nao hapa. Hali yangu ngumu tena ngumu, na jumba langu kama hivi ninavyoliona, naona kuisha haliishi, hali zangu nzito sana, na mwili wangu uko kama kawaida kawaida kidogo, lakini siku najisikia vibaya, siku najisikia vizuri, basi ka uzee tena. Kama uzee, msaada wenu umekuja kuja kutuangalia wazee wenu, ndo kama hivi, hali kama hizi, hali ngumu, na watoto na vijukuu vingine vinasoma, hali yao, wengine wamefiwa na mama zao, mama zao wamekufa watatu, waliokuwa kubwa niachie wajukuu, ndo niko nao. Unaona hali yangu ngumu sana tena sana, kama unavyoona afya yangu hapa, na wajukuu, mimi mwenyewe hali yangu ngumu, unapokucha ndo umekucha, sina maendeleo mazuri. Naomba misaada yenu, naomba msaada na mama yetu na mkubwa wetu anayetusaidia hapa.
Kwenye jiji letu mjini. Tunamshukuru, anatusaidia na anatupeleka vizuri na tunaishi vizuri. Matatizo yetu yakitokea anatusaidia, ana mengine anatusaidia, mengine ndio hivyo, tuko hivyo hivyo tunaishi maisha yetu.
Bibi, una mume?
Sina bibi, sina hata mume, niko mie mie tu kana wajukuu zangu. Nilivyozaa nao wenzangu ndo uko kijijini na mimi nikuja huku na wajukuu zangu watoto zangu walivyokufa nikaamua kuja kukaa na wajukuu. Ndo maisha yangu ndo haya magumu.
Una namba ya simu ambayo ukitaja kama mtu ambaye anataka kukusaidia akaweza kukupigia akakutumia kitu kidogo?
Nazo simu, njoo mama, ni 0655308921.
Bibi, asante sana. Una kipi cha kutuambia cha mwisho sisi kama ZASTER TV?
Cha mwisho ndo hiyo hali yangu, wajukuu zangu. Sina lingine tena. Na kusikiliza ninyi wajukuu zangu mmekuja kunisaidia.
Muda mwingine tukipata nafasi tutakuja pia kukutembelea bibi yetu.
Haya, hali yangu ndo hiyo ninavyoiona, nalala nje, nyumba bovu bovu, sina msaada wote, nipo nipo tu. Watoto zangu wenyewe nao hawana kitu, wako hivyo hivyo maskini nao wanakwenda kiumaskini hivyo hivyo. Na ule pale mtoto wangu ule. Ule pale mtoto tunaishi ovyo ovyo humu ndani, hana kibarua hana nini.
Sawa bibi, asante.